Limo, uongozi wa shirika na wa provinsia, wapendwa wetu waliotuweka hapa siku hii ya leo, wanajubilei wa miaka 25, 50 na 60, masista wote wa CDNK, lakini pia watawa wa kiume na wa kike walioungana nasi siku ya leo, walelewa wetu, wazazi wetu wapendwa sana, mliotupatia zawadi ya hawa masista, wasingekuwepo kama sio nyinyi. Na taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Kwa kweli leo ni furaha kubwa mbinguni na duniani. Ni mbinguni na duniani kwa sababu leo sikukuu kubwa kabisa katika kanisa ni sherehe ya mama yetu Bikira Maria, mkingiwa dhambi ya asili. Naomba tumpe haki yake. Huyu mama ndiye msimamizi wetu, msimamizi mkuu wa shirika letu. Na kwa hiyo siku hii ya leo kwa upekee kabisa ndio siku tunapomshangilia, tunapofurahi pamoja na kanisa katika kumwenzi huyu mama yetu. Siku hii ya leo katika mji wa Roma hakuna kazi. Hakuna kazi. Hata yani ingekuwa siku ya wiki kabisa kusingekuwa na kazi yoyote. Alafu pia magari hayatembei. Magari wanasema ni siku ambayo magari nayo yapumzike, anga lipumzike kwa heshima ya mama Bikira Maria, yeye tu awepo angani, mbinguni na duniani. Basi ni siku ya furaha kubwa ambayo Mwenyezi Mungu pia ameona isipite hivi hivi, tuwepo na masista wetu hawa ambao wamefanya jubilei yao ya miaka 25, 50 na wanaomshukuru Mungu kwa miaka 60 ya utawa. Wamepita wa mabonde na milima. Kwa kweli siku hii ya leo wakatuweka mahali hapa. Tunakushukuru sana Mhashamu Baba Askofu Augustine Shao kwa kusafiri safari ndefu hadi ukafika mahali hapa. Sijakuona hapa kwa miaka mingi. Tunaonana tu kwenye mikutano mbalimbali, alafu wanamuita mufti. Anaitwa mufti wa Zanzibar. Nimesikia wakimuita hivyo. Lakini basi kwako Mhashamu Baba Askofu, kwa kweli unatujengea imani na unatuimarisha sana, kwa kuwa kule Zanzibar kwa miaka yote hiyo, sijui imefika miaka 20 labda sijui mingapi, ameshafanya miaka 50 ya upadre. Huyu anakimbilia kwenye 60 huyu. Kwa hiyo lakini bado yupo amesimama, ana nguvu, yuko Zanzibar. Kumbe unaweza kufanya miaka 50 au mpaka 60, maana yuko hapa katikati anaendea 60 ya maisha ya nini? Ya wakfu, kwa sababu yeye ni mtawa lakini ni padre. Kwa hiyo kuna uwezekano wa kukaa Zanzibar kwa miaka 60 ya upadre au ya utawa. Kwa hiyo wote tunaoitwa Zanzibar tufurahi, tuende tukamtukuze Mungu katika maeneo yale. Mhashamu Baba Askofu, tunakushukuru sana kwa kufika na kutuongozea ibada ya misa takatifu, lakini pia kwa mahubiri yako ya kina ambayo yamegusa kwa kweli mioyo yetu. Tunakushukuru sana Baba kwa safari ndefu na kwa kufika kuungana nasi. Asante sana. Lakini Baba amefika, ninaona sio hivi hivi, ana ndugu yake hapa katika wanajubilei. Sasa nimuombe huyo ndugu yake aweze kusimama apungie watu kwa heshima ya Mhashamu Baba Askofu. Huyu ni Sister Castis Mashao.
Basi baba, tunashukuru na tunakukaribisha uwe unafika mara kwa mara maeneo haya. Tunakukaribisha sana, isiwe ni mara ya kwanza ufike maeneo haya ili tuendelee kufurahi pamoja nawe. Tunamshukuru pia wakili wa Mhashamu Baba Askofu Padre Deogratias Matika kwa kufika na kutulia kabisa pamoja nasi na kutuongezea ibada ya misa pamoja na Mhashamu Baba Askofu Augustine. Tunakushukuru sana Baba Matika. Tunawashukuru mavikari ambao wamefika kuungana nasi, lakini pamoja na mapadre wote. Mnaweza kuona utukufu wa Mungu hawa mapadre walioko hapa. Yaani ilibidi tu muwe mmesimama wote kwa pamoja, alafu watu wawaone. Kwa heshima kubwa kabisa naomba niwasumbue, msimame wote. Sasa ile mmesimama nusu nusu, haijapendeza sana. Hebu simameni wote tuwaone. Asanteni sana mapadre. Ni heshima kubwa. Hivi tukafanya jubilei kama hii, alafu sherehe ya mama yetu Bikira Maria iliyofana hivi, wana jubilei letu wako, alafu hakuna padre. Baba Askofu anakuja mwenyewe, ingefananaje? Basi wazazi, endeleeni kutuletea watoto. Msipowaleta hakuna. Mmeshangilia sana walivyosimama, tena nyie ndio mmeshangilia kuliko watawa. Sasa lakini nyie mnazaa watoto wawili, akiugua mmoja anabaki huyo nini? Unaweza kumtoa aje basi huku kanisani? Inakuwa ni ngumu sana. Lakini hapa pia kuna masista ambao amezaliwa yeye peke yake na mzazi wake akamwambia nenda, ni mzee wa miaka 60. Hebu simama bibi wewe. Richards. Basi yeye zamani hizo katika familia yake alizaliwa peke yake, alafu akamwambia nenda huko kanisani. Hapo ni utukufu wa sasa. Nini wazazi, endeleeni kutuletea ni hata kizaliwa huko mmoja basi mtuletee hivyo hivyo. Basi ili kila wakati tunapokuwa na, kama ni sio sherehe tu, hata katika maadhimisho tuweze kuwa na mapadi wengi wasimame kama mlivyowaona. Baba Askofu anahitaji mapadi kule Zanzibar, watatoka wapi? Basi masista tunajua mnatuletea pia, lakini siku hizi pia nako basi mmeachaacha. Wazazi kazaneni, kwa sababu lazima upate watoto wanne ili mmoja awe padri, mwingine awe sister, mwingine wawili waoe. Basi tumsifu Yesu Kristo. Nilivyosema, yani masista sio masista tu, kuna watawa, mabrada, kuna watawa nini, wote kuna aina mbalimbali za mito hii. Wazazi chonde, tuleteeni nini watoto. Basi leo, siku ya leo ni ya furaha kubwa, na nipende kumshukuru Padri Constantine, anaitwa Padri Dr. Constantine Changwe, ambaye aliweza kuwafikisha hawa masista hapa. Alikuwa nao kwenye mafungo na ameweza kuwaongoza taratibu hadi siku hii ya leo wakaweza kufanya jubilei yao. Padri Constantine Changwe, naomba usimame baba. Basi yeye pia ametumwa na Mhashamu Baba Askofu Msonganzila wa jimbo la Musoma aweze kumwakilisha hapa. Kwa hiyo yuko hapa kwa kofia mbili. Tunakushukuru sana kwa ukarimu wako wa kuitika na kuja kutusaidia. Mapadi nimeshawashukuru, ila mkuu wa shirika la kazi ya Roho Mtakatifu tunakushukuru kwa kuwa daima umekuwa ukishirikiana nasi katika mambo yote tunaposema yote unaelewa. Asante sana baba. Basi niendelee kuwashukuru nyote, kila mmoja aliyeko hapa ajisikie kwamba nimemshukuru, Na hasa kwa namna pekee pia huyu mkuu aliyemwakilisha mkuu wa wilaya ambaye ameongea maneno machache sana. Ni mara chache mwanasiasa atasema maneno machache namna hiyo. Kwa kweli baba, sio kampeni nafanya, yani ukiomba utapata tu, maana una maneno mengi ya kuombaomba. Tunakushukuru sana. Basi tunashukuru ndugu zetu hawa wa vyombo vya habari na hasa Radio Maria, wamekuweko tangu jana wakiendelea kuwa pamoja nasi wakiongea na wanajubili. Asanteni kwa utume wenu huo, pamoja na wapiga picha na wenye vyombo vya habari wote. Asanteni sana watumishi wetu wa misa na wengine wote. Mungu ambariki kila mmoja. Karibuni sana. Sasa hawa wanajubileri wetu wa miaka 60, kuna ndugu wako hapa hawajasikia sista wao akiongea akisema ile formula pale. Yupo Sister Barnaba. Hebu tumpongeze kwanza. Sister Barnaba ajisikii vizuri na hivyo ameweza kuhudhuria misa ile asubuhi na amebaki kwenye nyumba ya kutunzia masista wagonjwa na wazee. Na huko huko kwenye ile jengo kule chini ndiko ndugu zake watakakoenda kwa ajili ya kusherekea pamoja naye. Lakini pia tumeona asibaki kule mwenyewe na ndugu zake. Tunawaomba pia familia ya Sister Verona mkasherekee pamoja na hao ili waweze kuwa walao wajisikie tuko pamoja na makundi mawili. Sister Verona yuko hapa, lakini tutawasihi sana na nyinyi mtaungana kule pamoja muweze kuwa na hii familia Sister Barnaba. Na yeye basi amefanya yote kama hao wengine, kwa hiyo mjisikie kwamba yuko hapa, baraka zote amezipata. Asanteni sana. Tumsifu Yesu Kristo.